Naam, kama kawaida tena, hii hapa ni Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine tena inakuletea mafunzo kama kawaida. So nipende kusema kwamba leo nakukaribisha katika mafunzo yangu, hasa ni kwa wale ambao wanahusika na masuala ya YouTube ama ni ma YouTubers. Leo nimekuja na program ama system ambayo itakuwezesha wewe kuweka Kiswahili katika YouTube studio yako, ukawa vitu vyote unavisoma kwa Kiswahili, na ukisoma vitu vyote kwa Kiswahili basi unaweza ukacontrol channel yako, lakini pia unaweza kuelewa kwamba ni kitu gani hichi ama YouTube wanataka nini nikifate, kwa sababu kitakuwa katika lugha yako ya Kiswahili, na sio tu lugha ya Kiswahili na hata lugha zingine, ila hasa leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kuweka Kiswahili katika YouTube Studio. Ndugu mtazamaji, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata video kila ninapoweka itakufikia moja kwa moja kupitia channel yetu hii hapa ambayo inafahamika kwa jina la Teacher Sauti ya Sifa. Mimi unaoniona hivi sasa naitwa Sauti ya Sifa. Twende katika simu yetu ya mkononi, twende katika YouTube yetu ya YouTube Studio tukaone kwamba kuna Kiingereza ama kuna Kiswahili na tunawezaje kubadilisha lugha ya Kiingereza kwenda katika Kiswahili ili tuweze kuelewa YouTube Studio inataka nini ama YouTube wanataka nini. Njoo nikuoneshe.
Naam, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine tena. Sauti unayosikia inaunguruma katika simu yako ni sauti ya Sauti ya Sifa. Hakiri ni mia hapo kama una mbili uweze ukaelewa. So leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuweka lugha ya Kiswahili katika YouTube Studio. So wale wote ambao mnamiliki channel za YouTube na ni ma YouTubers, basi ni lazima uwe na channel ya yes, so no, so channel ni application ya YT Studio ambayo hii inahusika na masuala mazima ya kuangalia takwimu ama kuangalia channel yako inaendeleaje, kuna jambo gani ambalo lipo katika channel yako, kuna nini ambacho kinafuata katika channel yako. Sasa basi leo tunakwenda kuangalia jambo hili hapo, ama tunakwenda kuweka Kiingereza katika Y2 ama YT Studio. Cha kwanza kabisa tutabonyeza YT Studio yetu. YT Studio yetu ndo inaonekana kama hivi unavyopata kushuhudia, lakini mambo mengi sana ambayo yako hapa ni mambo ambayo yanakuwa yapo katika lugha ya English, yani katika lugha ambayo ni lugha ya kigeni, lugha ambayo hauwezi kuielewa kiusema kweli. Sasa kimfano kama hapa, kama hujasoma sana huwezi kuelewa. Mfano hapa umeandika view, nimeenda hapa kwenye yes, umeona tu yes, analytics, umeiona hiyo. Lakini pia hapa kuna juu, hapa kuna trending, kuna overview, kuna content, kuna you audience, kuna you audience. Umeona hizo zote ni mambo ambayo unayakuta hapa katika YT Studio. Sasa mimi nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweka Kiswahili katika YT Studio. Naam, sasa ili kuweka Kiswahili ni lazima utatoka katika simu yako. Then ukishatoka katika simu yako ama ukishatoka katika application yako, utakwenda moja kwa moja katika neno ambalo limeandikwa setting. Ukishabonyeza neno setting, basi kuna process ama kuna system ambayo utakwenda kuifanya hapa ili tuweze kuweka Kiswahili katika wanasema YT Studio. So cha kufanya wewe itakubidi uende katika sehemu moja ambayo imeandika system, ama uende katika mfumo wa simu ambao unasomeka kama language. Lakini kwangu hapa imeandika system ni huu hapa unaouona, utaubonyeza. Ukishaingia katika system utakwenda katika mfumo mmoja ama katika kipengele kimoja ambacho wameandika language and input. Wewe utakwenda kubonyeza hapa hapo katika language. Ukishabonyeza katika language, so utakutana na process kama hizi hapa, language input, utakutana na language English Tanzania. Utabonyeza ili neno la juu kabisa ta.
Ukishalibonyeza watakuletea sehemu moja wameandika English Tanzania, lakini pia wameandika add language. Utabonyeza add language. Ukishabonyeza add language utaweka Kiswahili hapa, Kiswahili Tanzania. Ukishabonyeza Kiswahili Tanzania utakwenda kubonyeza mishale mitatu hii. Hii ni baada ya kuona hapa kuna lugha mbili, kuna English Tanzania lakini pia kuna Kiswahili Tanzania. Utakwenda kubonyeza hii mishale mitatu ambayo iko juu hapa. Ukishabonyeza utaona wamekuandikia neno remove, pia utalibonyeza. Ukishalibonyeza utaweka viboksi kama hivi unavyopata kuona. Sasa hivi viboksi inabidi upige tiki moja kati ya lugha ambayo hautoitaka kwa sasa. Mimi nitapiga Kiingereza tap. Nikishapiga Kiingereza takwenda kubonyeza ka kiboksi fulani hivi kama kakufuta kitu tap. Nikishakabonyeza hako wataniandikia hivi: remove selected language, text will be displayed in another language. Mimi nitabonyeza remove tap. Nikishabonyeza remove kama hivyo, basi simu yangu nzima inakuja kuwa ipo na mfumo wa Kiswahili. Sasa kama simu yangu itakuwa na mfumo wa Kiswahili, YT Studio ina tabia ya kushika simu. Simu kama ina lugha ya Kichina, basi YT Studio nayo itakuwa ya Kichina. Simu kama ina lugha gani, basi YT Studio nayo itakuwa ya Kichina. Hapa ameandika studio ya YouTube kwa sasa. Tabonyeza. Nikishabonyeza kama kawaida hapa, sababu ni kama kawaida hapa, kwa sababu niliingia mara ya kwanza kwa kuna lugha ya English, basi wataniletea pia vile vile English. Lakini nikishafanya hivi kama vile yani kui-update fulani hivi, lugha zote zitakuwa za Kiswahili zinazovuma, muhtasari, maudhui, hadhira. Basi hapa utakuwa unaona vitu vyote kwa Kiswahili, maudhui ya kiwango cha juu, umeona? Lakini ukija hapa kuna dashboard, utakutana Teacher Sauti ya Sifa, jumla wanaofuatilia 1242 kwa sasa. Lakini pia maudhui yaliyochapishwa hivi karibuni zaidi. Umeona eh? Vitu vyote vimeshakuwa vya Kiswahili. Kwa hiyo sasa nimefanya hivi tu ili kukupublish ama kukupa moyo kwamba endelea kufanya kazi ya YouTube, lakini pia endelea kufanya maudhui bora ili uweze kupata viewers wengi, lakini pia uweze kupata wafuatiliaji wako mapema kabla hujaanza kupata pesa kutoka katika mtandao wa YouTube. So kweli YouTube inatoa pesa, lakini so ina ugumu sana kuliko unavyodhani wewe. So unaweza kujua kwamba nikishatimiza masaa 4,000 pamoja na subscribe 1,000, basi itaingia katika mfumo wa malipo na mimi nitakuwa naanza kulipwa pesa, basi nitakuwa naishi maisha ya kibosi, maisha ya kifahari, maisha gani? No. YouTube wenyewe wamekiri kwamba wanakupa pesa, lakini sio pesa ya kukutajirisha. Sasa ni wewe tu mwenyewe. Wenyewe wamesema kwamba wanakupa pesa ya kukidhi mahitaji fulani ili uendelee kufanya kazi kwao, sio pesa ya kukutajirisha. Japokuwa tunaona kwamba kuna watu wanatajirika kupitia YouTube kama Cramvevo na wengine wengi ambao wanaendelea kutambatamba sana, yote wakiwa wanategemea mtandao mmoja ama jukwaa moja la YouTube, ila ni kazi ngumu sana kupata pesa kutoka katika mtandao wa YouTube. Nikupe tu siri ama nikuibie siri. So unapofikisha viewers zipatazo 1,000, basi hapo ndio utakuwa umefikisha $1. Tegemea basi ama niambie, je, ufikishe dola ngapi ili ufikishe viewers ngapi ili ufikishe dola kadhaa? Na kumbuka tu kwamba YouTube wana kikomo ama wana limit ya kutoa pesa. So ukifikisha $100 unaweza ukatoa pesa ambazo ni sasa kama na 100,000 hivi, yani ni sawa na viewers 100,000. Je, video zako kwa sasa zinafikisha viewers 100,000? Lakini yote ni kutokana na video ambazo unakuwa unaweka. Kama ni video za kisanii, video za michezo, video za habari, zinapishana dola. Kuna watu wengine viewers 1,000 wanapata paka $9, lakini kuna watu wengine viewers 1,000 wanapata paka $1. Mambo mengine utakuja kujifunza wakati mwingine. Mimi naitwa Teacher Sauti ya Sifa, usiondoke bila kutoa comment.
Naam, natumaini kwamba umejifunza jinsi ya kuweza kuweka Kiswahili katika YouTube studio yako. Lakini pia nipende kusema kwamba wale ambao mna wasiwasi kwamba YouTube hailipi, YouTube haina malipo, YouTube kweli na malipo, na mimi ni moja kati ya watu ambao wanapata pesa kupitia mtandao ama jukwaa la YouTube.
Ila kitu ambacho nakwambia kwamba ujiandae kabla hujaingia katika mfumo wa malipo, jiandae kwamba video zako ziwe zinaangaliwa na watu wengi zaidi, ili unapoingia katika mfumo wa malipo upate pesa nyingi zaidi. Kama video yako itakuwa inaangaliwa na watu 100, sidhani kama utakuja kupata pesa za YouTube hata ukiingia katika mfumo wa malipo. Sasa mambo mengine mengi ambayo unahitaji ama jambo ambalo linakusumbua katika YouTube channel yako, unaweza ukaniambia, yes, ukaniambia hapo kuna comment, lakini pia unaweza ukajiunga katika group langu la WhatsApp kwa kutuma neno YouTube katika namba za simu ambazo unaziona hapo kwenye kioo chako 0757736498, ama nipigie simu live kabisa, ila wewe umetuma kiasi cha shilingi 2000 ili kuongea na mimi live kabisa. Kama hautoweza kiasi hicho, basi utakuja kule YouTube katika group letu utajiunga, na ukishajiunga utakuwa ni moja kati ya watu ambao wanapata ufafanuzi mkubwa sana katika masuala ya YouTube channel. YouTube channel kweli inalipa, na mimi ni moja kati ya watu hao. Bye.